Kwa kata ya Iziwa niseme hivi, pale ukiwa kama mtu ni mjamzito, kadi kuchukua shilingi ngapi pale kwenye kadi nani, kwenye zahanati yetu? Kadi mnachukulia shilingi ngapi kina mama? Muongee hapa. 25,000 kadi wanachukulia pale zahanati kama mama ni mjamzito. Kwa maana hiyo watu wanaogopa kuzaa watoto, wanaogopa kupata ujauzito kwa ajili ya kuchukulia nini kadi pale kwa shilingi 25,000.
Haya,
Kwa hiyo kwa hilo lingine ambalo na kwenye mtaa wangu mimi sasa nifuata kwenye mtaa wangu.
wanaogopa kuzaa watoto.
Wanaogopa kuzaa watoto. Kwenye mtaa wangu ule wa Isango ni mbali sana. Kwa hiyo kwenye mtaa wangu barabara haijawa safi. Hilo naleta kwenye chama, haijawa safi. Kwa hiyo usiku tukipata changamoto ya kwamba mama ni mjamzito anatakiwa afikishe wapi zahanati. Kwa hiyo tunapeleka na pikipiki muda wote, anachechemea. Muda wote unapata suruba, yaani hatuna hata kokoto ile barabara.
Nianze na swali la kwanza la wakina mama kuchukua kadi pale kwa shilingi 25,000. Niseme ukweli wa Mungu, hii taarifa nimekuja kupewa na mwananchi wiki mbili zilizopita, lakini wengi wakina mama wangu hao wala taarifa hiyo hawajawahi wasilisha kwangu, na hata wenye viti kama walipata changamoto hii hawakufikisha kwenye kikao chetu cha ODC. Na nilivyoipata huyo mwananchi mmoja, naye atakuwa leo ndiye anajua nilikuwa nichukua hatua. Nikamwambia mganga mkuu, hivi kuna mfumo uliobadilika wajawazito wachukue kadi kwa pesa? Akakataa. Alivyokataa nikamwambia ya kwangu yametokea, yapo. Yalivyotokea nimerudi hapa nikamwambia mtendaji, nenda kajiridhishe ni watu wangapi waliochukuliwa fedha wajawazito, uniletee ripoti alafu tuje tukae kwenye ODC. Aliyetoa mamlaka haya ni nani? Kwa hiyo mwenyekiti, toka nilipopata taarifa kwa mwananchi huyo mpaka sasa na nilivyotuma taarifa kwa mtendaji, ripoti bado sijapata. Kwa ushahidi wa kuridhisha, hata mimi ningepiga simu kama ulivyopiga wewe, mtendaji, nitoa maelekezo, nipatie ripoti kule, wananchi wangapi waliolipa fedha kwa ajili ya kadi, ndio ungesikia hapa ya kwa nipo serious, nimefanya kazi.
Tatu, naitwa Elika Aaron Soro. Hiyo hoja ya kufungulia kadi 25 kweli ipo. Nina mwanangu alikuwa mjamzito, nilienda pale aliogopa kufungua kadi kwa shilingi 25,000, lakini nilipofika pale anaenda kujifungua 25 alikuwa hana. Nilitoa 98 kwa ajili ya hiyo kadi ambayo alijifungua kwamba hakukata kadi. Asema ni adhabu kuto kufungua kadi.
Ni adhabu kuto kufungua kadi.
Ndiyo.
Nani aliyekuambia hivyo?
Dokta.
Dokta, unamjua kwa jina?
Ndiyo. Custom. Ndiyo.
Mama alienda pale kujifungua, akaambiwa mtoto wake atoe 25,000, na baadaye huyo mtoto akawa mama mjamzito hana hiyo pesa, ikabidi ampigie mama yake mzazi. Akaenda pale akaambiwa apigwe faini elfu tisini na ngapi? 98, kwa sababu hana kadi. Sasa huyo Daktari Castro sijui kama yuko hapa. CCM oye! Mheshimiwa Diwani, maelekezo ya chama hapa, fuatilia jambo hilo, huyo daktari apatikane. Kama ni utaratibu tuangalie alipewa risiti ziliingia 98 kwenye serikali. Kama hakuna utaratibu huo, manake hiyo pesa aliyoweka mfukoni, huyo anaingia kwenye shida, huyo anaingia kwenye shida. Kisha lithibitisha hilo jambo, huyo daktari hapaswi kuendelea kuwepo hapo, anaendelea kuumiza wananchi. Manake huyo amesema ni mmoja, manake anaendelea, ni watu wengi, inatuonyesha hivyo kwa malalamiko haya. Itapaswa kurudishiwa hiyo pesa kama haijaingia kwenye mfumo na risiti za serikali, sababu tunaenda kufuatilia kama chama. Tunamwambia mganga mkuu sasa hivi hivi, una namba ya mganga mkuu hapo? Ipo? Tupe namba ya mganga mkuu hapa sasa hivi tumwambie. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mbeya mjini huko live kwenye mkutano wa hadhara. Kuna malalamiko yametolewa hapa. Gharama za kujifungua ni shilingi ngapi? Kata ya Iziwa.
Za kujifungua kwa mama yoyote mjamzito ni bure kwa sera yetu ya afya.
Okay, sasa kuna malalamiko wamama wanatozwa 25,000 kwa ajili ya kujifungulia kadi, kwa ajili ya kupata kadi ya kujifungulia.
Na hayo ni makosa, naomba nifanyie kazi na naomba wanisikie wananchi kwamba huduma za mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5 ni bure kwa sera yetu ya afya.
Haya, sasa endelea sawa sawa kabisa.
Pia ni sehemu ya
Endelea kunisikiliza. Baada kuna mama mjamzito alikwenda pale, baada ya kukosa hiyo 25,000 akaambiwa alipe 98,000. Akamwita mama yake akaja kulipa hizo 98,000 kama faini ya kuto kulipa hiyo 25,000 ya kadi. Kuna dokta hapa anaitwa Dr. Castro, wananchi wanakusikiliza. Huyo dokta anaitwa Castro. Sasa maelekezo ya chama, kama jambo hili halipo, maana tunataka tuthibitishe hizo fedha za faini 98,000 na hiyo 25,000 ziliingia kwenye vitabu vya serikali. Kama hakuna jambo hilo na umetuthibitishia kwamba kina mama wanajifungua bure, tunaomba uchukue hatua haraka sana kwa hiyo dokta asiendelee kuwepo hapa.
Na mimi nilichukua mheshimiwa mwenyekiti na naomba nilifanyie kazi na nitakupa mrejesho. Haiwezekani wananchi wakanyanyasika kinyume na utaratibu kwa mtu ambaye ni mmoja tu anafanya
mtovu wa nidhamu. Sawa sawa kabisa.
Ndio na nachukua hatua na nikithibitisha kwenye kwamba na naomba ikiwezekana ili atakana nipate hata ikiwezekana mwananchi alistajiwa ili arudishiwe pesa zake.
Arudishiwe pesa zake alizotoa, lakini pia kwa utovu wa nidhamu huyo dokta, sidhani kama ni sahihi kuendelea kuwepo kwenye hospitali hiyo, maanake wananchi sasa watakuwa hawana imani naye. Kwa hiyo muondoe hapo kwenye hospitali hii. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kupenda mambo haya yakiendelea kufanyika, na akisikia huyo daktari anatakiwa kufutwa kazi kabisa. Dr. Tulia Ackson mbunge akisikia haya hawezi kukubaliana na jambo hilo hata kidogo. Hata viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa Juma Homera, mkuu wa wilaya, nikimpigia jambo hili nikamwambia huyu anatakiwa kufutwa kazi. Sasa tukiwa na watumishi wa namna hii, wataanza kuisemea vibaya serikali, wataanza kuiogopa zahanati yetu nzuri ambayo imeletwa pesa nyingi na Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge, wataanza kuiogopa zahanati, wataanza kwenda zahanati zingine, si ndio? Sisi sasa kupigwa faini 98,000, 25,000 ngapi? Na sisi chama malalamiko yanakuja kwamba nyie hamsimamii vizuri serikali. Sasa kwenye wilaya hii hatuko tayari kupewa lawama kama za namna hii. CCM oye! Hilo nafikiri limeisha, na sisi tutalifuatilia. Mama yule anatakiwa arudishiwe pesa yake. Mheshimiwa diwani, uchukue namba yake utupe majibu.